Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Novemba 27 mwaka 2018, kwenye Instagram ya Diamond Platnumz, mdogo wake na Afande Sele, ambaye pia anapatikana kwenye Instagram kwa namna hiyo, aliposti video ambayo alikuwa anaendelea kutoa kongole kwa mashabiki ambao walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha la Wasafi Festival kwenye uzinduzi wake uliofanyika pale mkoani Mtwara. Na kwenye hiyo video aliambatanisha na bandiko lifuatalo: "Wadau, bado niko Mtwara, nilikuwa nakula bata kidogo na mke mtarajiwa, nao nimerudi tena kuendelea kuposti clip zetu za Wasafi Festival 2018 Mtwara. Huyu ni kaka yetu Konki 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 Masaka mtag at Sedudu Baya TZ." Kupitia clip hii ikatufunze kuwa hakuna msanii anayefulia bali anafanya waonekane kufulia. Iringa tukutane viwanja vya Samora Ijumaa. Kenya Thika tukutane Thika Stadium tarehe 1 Disemba. Mzee Simba nitakuwa hapo wanangu. Hiyo ilikuwa ni posti ya Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye kile ambacho kinaonekana kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz kwenye kile ambacho kinajitokeza, kuna video ambazo alikuwa anazipost, some videos zikimuonyesha kama alikuwa beach kule mkoani Mtwara, pengine akiendelea kufurahia kama ambavyo aliposti bandiko lake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akisema kwamba alikuwa anafurahia maisha na mkewe mtarajiwa. Na kwenye Insta story, namna ambavyo inavyoonekana kwenye zile video ambavyo alikuwa ameziposti, kuna video moja inamuonyesha Diamond akiwa beach na akiwa anaandika "I love you Tanasha" kupitia chini. Unajua mtu anapokuwa beach mara nyingi kunakuwa kuna mchanga fulani hivi ambao unakuwa ni tofauti na mchanga wa kawaida, sio? Akaandika "I love you Tanasha." Sasa wataalamu wa mambo mara baada ya kushuhudia swala hilo, unajua Tanasha it's all, ni jina la kawaida, lakini according to our research kwenye kile ambacho tumekwisha kukifanya ili kuweza kufahamu kuhusiana na swala hili, who is Tanasha katika namna moja ama nyingine, kwa yale ambao unaendelea kutufuatilia. Tanasha Donna Okechi, huyu ni radio presenters wa radio moja ambayo iko pale nchini Kenya. Ni radio mpya hii, NRG Radio Presenters, na ni CEO wa founder of her luxury hair, a commercial model, digital influencer, lakini pia huyu ni recording artist. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye sanaa kama ambao wanaishi Diamond Platnumz, lakini utofauti wao, huyu ni radio presenters na huyu mwingine ni msanii wa kuimba, anaitwa Tanasha Donna Okechi, all the way kutokea kule nchini Kenya. Na huyu ndo anataja pengine kuingia kwenye penzi jipya kwa CEO wa WCB kwa maana ya Diamond Platnumz kwenye kile ambacho kinaendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Yes, it's all about Tanasha kwenye Instagram sasa hivi imeendelea kuchafuka, na ujue kinachotuaminisha kwamba anaweza ikawa ni mtu ambaye tayari anaingia kwenye mahusiano mapya na Diamond Platnumz ni kitu gani? Ukiangalia official Instagram ya Wasafi TV ambayo kwenye Instagram mpaka siku ya jana by though nilijaribu kutizama, imefollow takriban kama watu 7 tu kwenye Instagram official account ya Wasafi TV. Kwa hiyo kitendo cha Wasafi TV kumfollow Tanasha Donna Okechi, radio presenters kutokea NRG Radio pale nchini Kenya, inatengeneza kitu fulani hivi cha ujazo kwenye thamani ya habari yetu. Na ukitizama pia speaking kuhusiana na hili, huyu ni mwanamke ambaye anaonekana pengine kuchukua ule uthamani sasa wa masuala ya mahusiano kwa Diamond Platnumz, na huenda akaanza pengine kuangalia namna gani ambavyo anaweza akaendelea kutengeneza mazingira ya kuanza mahusiano mapya na CEO wa Wasafi kwa maana ya Diamond Platnumz, na huyu ndo anataja kutokea pale nchini Kenya. Lakini speaking out kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kutokea pale Kenya, nikukumbushe tu wakati walipokuwa kule kwenye tamasha la Wasafi Festival mkoani Mtwara, Mondi Bin Laden Simba, Baba Dangote, Baba Tifa, ana majina mengi sana huyu kwenye kile ambacho kinaendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa ambazo zilitufikia zinasema kwamba Diamond alilala chumba kimoja na Kim Nana walipokuwa kwenye tamasha la Wasafi Festival kule nchini Kenya. Naomba tuelewane vizuri. Na ukumbuke wakati Kim Nana alipokuwa kule pia Official Lin pia alikuwepo kule kule mkoani Mtwara kwenye tamasha la Wasafi Festival kwenye uzinduzi wake. Kwa hiyo ukijaribu kuconnect dot, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajaribu kuvitizama hapa kuhusiana na hiki. Na taarifa kama ambazo zinazungumza, ina maana Kim Nana alikuwa anatengeneza pengine mazingira ya kuendelea kuaminisha watu kama sasa hivi ana date na Diamond Platnumz, lakini kwa taarifa Zinaonekana ukipita kwenye Instagram account ya Kim Nana sasa hivi, Kim Nana mpaka account yake tayari amekwisha kuiweka private mara baada ya hizi taarifa kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana Diamond kuvujisha taarifa za Tanasha Donna Oketch kutokea pale nchini Kenya. Tunaweza ukasema kama shilingi limepinduka kibabe, yani kichwa imekuwa mwenge na mwenge umekuwa kichwa, au sio? Na pengine yale mashauzi ambayo alikuwa anayafanya sasa Kim Nana kwenye Instagram kutuaminisha kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa wasichana ambao imepata bahati ya kudate na msanii ghali kutokea nchi ya Tanzania kwa maana ya Diamond Platnumz. Kama sasa hivi zinakuwa ni sawa sawa, yeah, zinakuwa sio taarifa nzuri sana. And of course is one of the most viral story kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Najua unaendelea kucomment zote kuhusiana na mchongo na ya maisha bana, masuala ya mahusiano ya mastaa kidogo changamoto, lakini pia Official Lin naye alikuwepo kule mkoani Mtwara kama unakumbuka. Kwa hiyo kulikuwa kuna sintofahamu za hapa na pale, lakini wakati Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusiana na inaonekana kama wasichana ambao sehemu ambao watu walikuwa wanazungumza kudate na yeye walikuwa wengi sana kule mkoani Mtwara, ni kwa namna gani pengine alikuwa anakabiliana na hii challenge, na akasema kwamba yeye alikuwa ameenda kwa maana ya Mtwara kufanya kazi na sio alikuwa ameenda Mtwara kwa ajili ya kuweza kufanya masuala ya kimahusiano, masuala ya kimapenzi. Tumeelewana vizuri, lakini tumefanya research. Ukijaribu kupita kwenye Instagram page ya Tanasha Donna Oketch, huu ni moja kati ya wasichana ambao wanaonekana walishawahi kudate na Official Alikiba kipindi cha nyuma, sijui kama tunaelewana vizuri. Na Wakenya sasa hivi wanasubiri kuona Tanasha pengine akiingia kwenye mahusiano mapya na star mwingine wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Diamond Platnumz, kama akina Kim Nana ambavyo walifanya, unajua akina Official Lina ambao tayari tunaona kama walikuwa wanazungumza sana kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, akina Hamisa Mobeto, akina Zari the Boss Lady, Wema Sepetu na wanawake wengine wengi ambao walipata nafasi ya kuendelea kupata nafasi ya kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz kwenye kile ambacho kinaendelea kutajwa. Sasa ukipita pia kwenye comments za baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke gani ambaye anaweza akampenda yeye. Tanasha anaonekana kama anakwenda tu kumchuna, alafu alivyo Diamond ameanza kula makombo yale ya Alikiba, kwa maana Official Alikiba. Ukipita vizuri kwenye Instagram account ya Tanasha unaweza ukaona pia some pics hizo ambazo zinamuonesha alishawahi, walikuwa of course kwenye pozi moja hivi lenye thamani kama kimahaba hivi, akiwa na Official Alikiba ambaye ni miongoni pia mwa wasanii ambao wameendelea kuchukua hatamu yake kubwa sana, hasa kwenye kuisimamia thamani ya kazi ambayo anaifanya ya muziki wa Bongo Flava kutokea katika ardhi tukufu kabisa ya Tanzania. Kwa hiyo ambaye tunaendelea kusikilizana na kutizamana right about now kwenye Instagram account, lakini pia kwenye YouTube channel yetu. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unaendelea kuvifurahia, lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, CEO wa Wasafi kwa maana ya Diamond Platnumz ameendelea kuchukua headline nyingi sana mara baada ya kuweza kuachana kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Sasa hivi kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Diamond Platnumz kwamba anatoka na msichana huyu kwenye masuala ya mahusiano, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ameshare Insta story yake hiyo video ambayo inaonekana ameandika jina la Tanasha, it means kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea baina ya yeye pamoja na huyu mwanadada kutokea pale nchini Kenya. Yes, inaweza kuwa ni issue nyingine kubwa sana hii kwa Diamond Platnumz kuendelea kupata platform ya ngoma zake kuchezwa kule nchini Kenya, kwa sababu unajua unapopata pia time ya kudate na watu ambao wanaishi nao kwenye sanaa moja, yani utofauti unakuwa tu kwamba wewe unafanya sanaa ya kuimba alafu yuko anafanya sanaa ya kutangaza. Ina maana kuna kitu fulani hivi ambacho kinakuwa kinaongezeka kwake na anaendelea kupata msisitizo zaidi. Na NRG Radio ni one of the radio ambazo zinafanya vizuri kwa sasa kule nchini Kenya, ikiwemo pia Citizen Radio. Yes, yeah, na hii NRG Radio pia ni miongoni mwa radio ambazo pia zinaendelea kufanya vizuri kule katika nchi ya Kenya. Ebane, kwa hiki ambacho amekiconfirm Diamond kwenye Insta story yake yeye mwenyewe, unafikiri Tanasha kwa namna ambavyo amemtizama anafaa kwa kiwango gani kuweza kudate na kuingia kwenye mahusiano na Chibu Dangote, Baba Tifa, Baba Nilan, najua tena Diamond Platnumz na CEO ambaye anaendelea kuliteka soko la muziki wa Bongo Flava kutokea kiwanda cha muziki wa Tanzania? Na je, unafikiri wewe anastahili pengine kuweza kuingia kwenye mahusiano moja kwa moja na kufunga ndoa na Diamond Platnumz? Mimi naitwa Mpapuki, asante kwa ambao umeendelea kunigusa kwenye Instagram page, na asante pia kwa wale wote ambao umeendelea kushare na sisi kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Msibati, mimi nipo kwenu, nimekuja na shemeji yenu, tumekuja kula good time. Inamaanisha kama hapa ndio sehemu pazuri kuliko popote.
Kwa tunaambia kitu. Asiambie mtu. Mtwara kuna vipaji. Na ndio maana mtu kama Harmonize katokea huku. Na ndio maana Wasafi Festival imeanzia wapi? Siwezi kwenda katika bichi ambayo sio nzuri. Kama nimekuja hapa na bichi ni nzuri. Bichi ni nzuri. Msimbati bichi nzuri. Msimbati bichi nzuri. Yenu sije kwenda naye popote. Kwa mara kwanza nimekuja hapa. Kwa ina maana kwa mara kwanza katika maisha yake akiwaza mapenzi yangu mimi anawaza Msimba. Nimekuja wapi? Nimekuja wapi? Shemeji.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.